Hii ni meza ya magazeti.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV, karibu katika meza ya magazeti. Siku hii ya leo utakuwa nami msomaji wako Victor Ford Mwakabungu, lakini siko peke yangu,
Yes, uko na Leila Mary.
niko na Leila Mary. Leila, habari za asubuhi, umeamkaje?
Mm. Salama kabisa. Nimeamka vizuri tu.
Hali ya hewa vipi huko utokako?
Hali ya hewa imekaa sawa. Hakuna mafuriko, hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo yani namshukuru Mungu.
Ndio.
Mm.
Tuna nini leo kwenye magazeti?
Leo tuna magazeti tulikuwa nayo leo ni la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia tuna gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania.
Tanzania. Kwa upande wangu tuanze na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo lenyewe limeandika waziri aagiza uchunguzi madhara kuhusu Energy.
Yes. Mm.
Energy imeendelea kuleta gumzo huko mtaani na serikalini pia.
Gumzo. Mm. Mm.
Waziri ameagiza uchunguzi.
Mm.
Leila, ni nini hapa tunaona?
Hii ni baada ya tukio la jana, kijana mwenye umri wa miaka 21 yule ambaye amekunywa hichi
Amekunywa.
amekunywa kinywaji cha energy, anaonekana kwamba alitumia kuliko kawaida, yani kitu chochote unajua kikizidi kina madhara. Kwa hiyo kikamsababishia matatizo ya moyo, ikabidi awaishwe pale.
Ina maana energy na zenyewe zina kiwango chake cha unywaji.
Kitu chochote kikizidi yani lazima kilete madhara. Hata mvua zikizidi, mvua zinatuletea mazao, lakini mvua pia zikizidi zinatuletea maafa. Kwa hiyo hii ni sawa sawa na hii energy.
Sasa huo uchunguzi ufanyike wapi? Ufanyike kwa mtoto, ufanyike kwa energy yenyewe?
No, lazima NIMR wanahusika wataiangalia hii energy inakuwaje mpaka inakuwa inaenda kumdhuru mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku tutapata jibu kamili kwa nini ilitokea kilichotokea.
Lakini tunywe kwa kiasi.
Yeah.
Mtazamaji, habari picha katika gazeti Nipashe ni muonekano wa daraja la Kigogo Busisi linalojengwa mkoani Mwanza, ambalo hii picha imepigwa jana. Mtendaji mkuu wa wakala barabarani Tanzania TANROADS, Mhandisi Rogatus Mativila amesema ujenzi wa daraja hilo umefika 72% na ukikamilika utawezesha wananchi kuvuka kwa dakika 4 tu badala ya saa 2 hadi 4 walizokuwa wanatumia awali. Na habari nyingine ni serikali ilivyotatua kero sugu 4 za muungano.
Swala la muungano ulikuwa una changamoto toka muungano unaanza, lazima kuna changamoto zipo, na kubwa lilikuwa la biashara ambayo hata bungeni tumesikia likiwa linazungumzwa. Wafanyabiashara wana kero la Zanzibar na hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri anafanya mpango wa kuzitatua hizo ya biashara na kadhalika na hizo kero zingine ili kuendelea kuimarisha muungano wetu.
Alafu inakuwaje mimi kwa mfano kama nimeenda Zanzibar kule, nimenunua zangu flat screen inchi 32, nimekuja nayo Tanzania, kuna tukero pale na
Tanzania bara.
nakutana nato bandarini. Naonekana kama nimetoka Korea, inakuwaje? Ili sio kero?
Ndio maana serikali inatumia nguvu sasa hivi ya kulitatua hilo tatizo, kwa sababu muungano ulitakiwa uturahisishie sisi katika swala la biashara, katika swala la mwingiliano kati ya sisi huku bara na kule visiwani. Kwa hiyo ndio maana inataka kutatua hii kero, kwa sababu mtu unanunua bidhaa kule, ukifika pale mavikwazo vingi, yani utasema labda hata huko Korea nadhani hakuna vikwazo kama bandari hii yetu. Kwa hiyo
Mtazamaji, nikiipa kisogo taarifa hiyo, nimalize na taarifa inayosema ni ripoti ya uchunguzi uhai wa hifadhi kumradhi, ni ripoti ya uchunguzi uhai wa hifadhi Saadani Shakani. Saadani bwana, huko kuna mashaka uhifadhi wake.
Hii ni kwa sababu ya Saadani kuna pwani, manake bahari kule, na kule kuna tabia ya kupata ile chumvi. Kwa hiyo kuna mwingiliano, kuna hawa ambao wanataka kuvuna madini ambayo yako pale ya chumvi, lakini pia sio hivyo tu, pia ni hifadhi.
Nadhani ndio ile taarifa ambayo tulikutana nayo jana kwamba madini hifadhini.
Kwa hiyo ndio maana kuna mashaka. Madini hifadhini, madini ni chumvi, na ilikuwa ni Saadani. Kwa hiyo ndio maana hapo kuna mvutano, huku kuna swala la kuvuna madini na tunataka kutunze hifadhi.
Tunataka madini huku tutunze.
Kwa hiyo
Mtazamaji wa Manara TV, hivi ndivyo gazeti la Nipashe linavyoonekana kwa siku hii ya leo, na mimi naliweka kando ni rudi kwake Leila Marei.
Yeah. Hapa gazeti lingine tulokuwa nalo ni gazeti la Habari Leo. Na habari hapa inasema muungano wazidi kuimarika. Bunge laeleza hoja 4 zilizomalizwa. SMZ yapata gawio ya bilioni 52 misaada kibajeti.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Afrika ya Mashariki, nadhani limejaribu kusadifu kile kile ambacho tumekiona kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania.
Tumekizungumza, ni kweli kabisa. Ni kwa ajili ya kutengeneza muungano kuwa uliokuwa una nguvu zaidi.
Muungano
Kuna taarifa nyingine hapa inasema IMF yatabiri uchumi Tanzania kuongoza EAC.
Ni kweli kabisa. Ukiangalia kwa sasa hivi taifa la Tanzania ni taifa ambalo limewekeza sana kwenye nyenzo zote za uchumi, katika madini. Unaona kuna wageni ambao wametoka nje Australia kama sikosei, wamekuja Tanzania kwa ajili ya kuwekeza.
Yes.
Umeona, na ni kampuni tatu ambazo zimesaini mkataba juzi Ikulu Chamwino.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunavyoona hivi kampuni zinaendelea kujitokeza nchini Tanzania kuwekeza katika sekta mbalimbali za uchumi. Bwawa la Nyerere kule ambalo litaenda kukamilika, ambalo litaleta chachu sasa katika viwanda kupata nishati ya uhakika. Nadhani kwa miaka miwili mitatu baadaye Tanzania itakuwa kinara Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo haya ni maono ya IMF ambayo wameiona Tanzania.
Kwa hii ni hatua kubwa sana kwa sababu taasisi kubwa kama hii kututabiria mambo mazuri, hii ni habari njema.
Ni neema.
Kwa hiyo kwa taarifa hii utaikuta katika ukurasa wa 3 kujua zaidi.
Ndio.
Hapa kuna taarifa nyingine inasema Dr. Mwinyi amshukuru Bakhresa kuwekeza bilioni 595 Zanzibar.
Ni hatua ya kipekee, hatua ya kipekee na ni uthubutu ambao wanafanya wajasiriamali peke yake. Hey, Leila, kitita kama hicho unaenda kufanya uwekezaji
Hii ni mfano kwa wafanyabiashara wengine kufanya kazi pamoja na serikali kwa ajili ya kuleta maendeleo.
ya taifa. Ndio.
Na mpaka hapo kwenye gazeti la Habari Leo hakuna ziada tu.
Lakini katika habari picha nikukumbushe mtazamaji, katika gazeti la Habari Leo Afrika ya Mashariki ni Rais Samia Suluhu Hassan akipokea ujumbe maalum kutoka kwa Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed uliowasilishwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Mambo ya Nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Shirikisho la Ethiopia Demeke Mekonnen aliyeongozana na mjumbe wake Ikulu ndogo tangu Ikulu ndogo inaitwa Tunguu, hiyo iko huko Zanzibar. Ndio.
Yote maendeleo haya. Na moja kwa moja tukiangalia gazeti la Mwananchi kuna taarifa inasema ufaulu wa famasia bado pasua kichwa. Dar es Salaam, wanafunzi 1104 kati ya 1618 waliofanya mtihani ya usajili na leseni ya Baraza la Famasia kwa vyuo vya kati nchini wanatakiwa kurudia mtihani yao baada ya kufeli. 1618 ni wanafunzi wengi.
Hii ni habari ambayo inahuzunisha kwa kweli, ukiangalia
Hii sekta ni nyeti kwanza.
sekta nyeti na tunaitegemea sana. Wafamasia tunawategemea sana. Leo hii hatuwezi tukaujua uviko, tumeona Tanzania inapambana vizuri na uviko, lakini hatuwezi kupata ripoti kamili bila hawa wafamasia. Hao ndio wanaodili na madawa, wanajishughulisha na swala zima la madawa. Leo hii wanakutana na kisanga kizito kwenye mtihani. Shule ni ngumu au kuna nini hapo hakipo sawa?
Nadhani mamlaka zinazohusika zitachukua hatua kwa ajili ya hili tatizo, kwa sababu linaonekana ni tatizo kubwa. Wanafunzi 1618 ni wengi, na ukiangalia hii sekta ni ya kufa na kupona. Na mtazamaji, ukitaka kujua zaidi habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3 katika gazeti la Mwananchi.
Tanzania.
Tukiangalia taarifa zingine ni adaiwa kujinyonga kisa deni la shilingi milioni 118. Upotevu wa shilingi milioni 118 imetajwa kuwa sababu ya kujinyonga kwa aliyekuwa katibu wa chama cha ushirika cha msingi AMCOS cha Shimondo wilayani Mbozi mkoani hapa.
Kujinyonga, kuchukua hatua mkononi, Hivi vitu haviji hivi hivi.
Mm.
Lakini angalia kitita milioni 118.
8. Mm.
Deni milioni 118.
Mm. Mm. Unajua kuna matatizo mengine yanakukuta, yanakupa msongo wa mawazo kiasi unaweza ukapoteza ufahamu, kwa sababu na uhakika mtu yeyote ambaye anachukua hatua ya kujitoa uhai wake anakuwa sio hayuko katika hali ya kawaida.
Vijana wa sasa hivi wanasema ukiona mambo magumu unapiga simu mbinguni, na ile unasikia halo mbinguni nataka hela.
Ni mambo ya kusikitisha kwa kweli,
Kabisa kabisa kabisa. Kwa undani wa taarifa hiyo, alijinyonga kwa nini, deni hilo limekuwaje kuwaje, basi utafahamu zaidi katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti Mwananchi Tanzania.
lakini Yeah. Kuna habari nyingine hapa inasema Lema afichua suluhu kina Mdee Chadema. Asimulia mambo yaliyozungumza nao baada ya kukutana katika ibada ya shukrani iliyokwenda sambamba na kuchangisha fedha za ujenzi wa kanisa Bulaya. Makamba watoa neno.
Ndio, kuna sintofahamu ambayo inaendelea kwa kina Mdee na wabunge wenzake ambao wanaitwa wabunge wa Uviko wabunge 19. Hii ni inatokana na wale wabunge ambao waliingizwa pale bungeni. Nadhani ni kwa serikali ina jicho pana zaidi kwa maslahi mapana zaidi ya taifa, lakini sasa kumekuwa kuna kesi, chama kinasema hakiwatambui, serikali inawatambua wao kama wabunge.
Inawatambua.
Basi kesi imepelekwa mahakamani, lakini bado kuna sintofahamu kwa wanachama kindakindaki ambao bado wanaendelea kujiuliza maswali, kina Mdee ni nani? Sasa Lema ni msemaji mkubwa sana pale Chadema. Nadhani kuna sasa hivi kuna suluhisho fulani ambalo wanalitafuta, na mimi binafsi kupitia Manara TV tunaomba wapate suluhisho la mapema ili tuijenge Tanzania moja.
Ni kweli. Mtazamaji, mpaka hapo hakuna la ziada katika meza ya magazeti kwa siku hii ya leo. Muda mfupi tutaungana na Abdul Mkenge pamoja na David Felician.
David Felician.
Yes.
Wanakandanda hawa ambao watakupitisha katika kurasa za magazeti hususan michezo na burudani. Nikukumbushe tu ulikuwa nami Victor Ford Mwakabungu, lakini Leila May.
Pamoja na Leila Mary. Lakini kabla tujaondoka, tarehe 27 kuna nini?
Leila. Tarehe 27 tunakutana Leaders Club.
Okay, kwenye Zifi Ukuki.
Kwenye Zifi Ukuki.
Yes.
Mtanzania popote pale ulipo, tunakukumbusha tarehe 17 kutokomeza mmomonyoko wa maadili na ukatili wa kijinsia vile vile kwa wanawake na watoto.
Ukatili.
Siku hiyo Leila, nimesikia mgeni rasmi ushafanya naye interview.
Yeah. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima atakuwepo pale na yeye ndo atayefungua tamasha hilo.
Kwa hiyo sote kwa pamoja tunakutana Leaders Club.
Yes.
Basi mtazamaji, sisi tunaungana na kina David Felician, salia nasi.
Hii ni meza ya magazeti.
Naam, asante sana Victor Ford. Abdul Mkenge za asubuhi.
Safi David.
Uko poa kabisa.
Niko freshi, niko fiti kama hivyo unavyoona nipo kwenye setting, niko good.
Kabla tujaanza kuwapitisha watazamaji kwenye magazeti tuliokuwa nao, tunapinga ukatili. Tuanze kwa kupinga ukatili kwanza, Mkenge.
Tunapaswa kupinga na kukemea. Ukiona, ukisikia, unapaswa kuchukua hatua, na hatua ambayo unapaswa kuchukua kwa haraka haraka ni kupiga namba 116 ili kutoa msaada kwa huyo ambaye unaona anafanyiwa ukatili, ama kwa wewe mwenyewe ukiona unafanyiwa ukatili.
Mtazamaji wa Manara TV, mezani kwetu tuna magazeti mawili, tuna gazeti la Mwanasport lakini pia tuna gazeti la Sport Extra. Tukianza na gazeti la Mwanasport, wanasema Mayele hapa bado, ataja wanaombeba, atoa ramani ya Rivers United. Picha kubwa ya Mayele akiwa na tabasamu, lakini kuna wachezaji wengine hapa, kuna Dr. Khalid Aucho, yani Kibanga na Mayele mwenyewe akiwa anashangilia. Nafikiri ile mchezo ambao ulimalizika, Mkenge.
Yaani hiyo ni picha ambayo imepigwa nchini Nigeria baada ya dakika 90 zile kumalizika, katika zile shamla shamla za tunapiga picha tuna nini, ndio picha namna hiyo ikatokea. Na Mayele hapa bado nimepitia, Mayele amezungumza vitu vingi ndani ya hiyo story. Mmoja ya vitu ambavyo amezungumza nasema ni katika haya maisha yake ya kucheza mpira, hajawahi kuwa katika timu ambayo kila mmoja yuko nyuma yake yeye anamsupport, kuanzia management kuja kwa wanachama, kuja kwa mashabiki, coaches hadi wachezaji wenzake. Kwa hiyo inamfanya yeye ajione ni kama vile yuko nyumbani, ndio maana ataja wanaombeba na atoa hiyo ramani ya Rivers United.
Sawa, habari nyingine nasema Robertinho apitisha jina kiungo Simba.
Tunaelekea katika usajili. Unajua, tunaporejea kwenye usajili kuna wachezaji watakaoingia Simba, lakini pia wako wachezaji watakaoondoka ndani ya Simba. Jina la mchezaji ni HD Hassan Dilunga. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo na Simba hapo nyuma, lakini akapata injury, akaenda akajitibia kwa usaidizi wa uongozi pia amerejea, tuseme amerecover. Kwa hiyo amerejea kwenye kikosi, lakini hakuwa sehemu ya usajili wa msimu huu. Anafanya mazoezi na timu. Nadhani unaona kuna picha ambazo Simba akifanya mazoezi na unamuona HD ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya mazoezi. Kwa hiyo HD ameenda amefanya mazoezi na timu, Robertinho amemuona, asema yes, huyu ni miongoni mwa watu ambao kwangu mimi napendekeza tunaweza kuwa nao msimu ujao.
Habari picha unaona kocha Robertinho akiwa na tabasamu, asema yaondoka na jeshi la watu 50 waliobaki ni hawa. Nafikiri kikosi cha Simba jana kimeondoka.
Yani jana ya Simba jana muondoka na hilo jeshi la watu 50. Wameondoka jioni, wameenda kwenye mchezo wao wa marejeano dhidi ya Wydad. Of course mchezo utakuwa ni mgumu na mimi nimefurahi kuona muondoka mapema. Kuondoka mapema kuna kufanya una study mazingira, hali ya hewa, unajua, kuliko mnaenda leo mechi kesho ama kesho kutwa. Lakini wameondoka jana, wana nafasi, watafika leo, watarelax siku nzima, kesho Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka kufika siku ya mchezo wa Jumamosi.
Sawa, habari nyingine nasema Wawa chora tatuu ya milioni 1. Nyingine kiduku kwa Mwakinyo nitajiandaa miezi 4. Tunalipa kisogo gazeti la Mwanasport, tunaangazia gazeti la Sport Extra. Anasema kocha Robertinho aanza jeuri Simba.
Ni huo ushindi ambao amepata na Wydad, na amesema ana mbinu nyingi. Iko mbinu ya kucheza mechi za kitaifa na ziko mbinu za kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo unaweza ukamuona kwa anachokisema mechi za kitaifa ina maana ni katika ligi ya ndani, ambao unamuona nashika nafasi ya pili katika ligi.
Sawa sawa.
Kinara ni Yanga, tofauti ya gepu ni pointi 5. Hiyo ni mechi za kitaifa. Mara ya mwisho tumeona mechi za ligi ya ndani timu yake imeshinda dhidi ya Giant, mwenzake ni Yanga. Kimataifa tunakuja ni kwenye mechi ambayo Simba ametoka kuwafunga Wydad. Kwa hiyo kuna vitu unavyoviona na unavisema na unakumbuka ulichokiona, unaona kabisa iko linki ambayo yeye akisema unaona kabisa anamaanisha. Kwa sababu tuna mechi ya kitaifa ndio hiyo tuseme ya Yanga labda ya mechi ya mwisho, na mechi ya kimataifa ni hiyo ya Wydad.
Habari picha Mayele akiwa na eka ishara ya kwamba sisikii, na nafikiri ile ni ile ile.
Alishangilia kwa watu wamezoea kumuona Mayele akitetema, lakini sisikii.
Akitetema. Anasema siwasikii.
Lakini baadaye niliona aliulizwa akasema kwa nini alishangilia kwa staili hii? Akasema watu wanajaribu kumfananisha na mchezaji mwingine, lakini yeye ni Fiston Kalala Mayele.
Ndio ndio. Mayele. Mayele haitikisa Afrika, aacha balaa Nigeria, Waarabu wamtafuta kwa tochi.
Kama unakumbuka jana kwenye Zilizojiri nilisema hichi kitu.
Ni kitu ulizungumza.
Kila unapozidi kufanya vizuri ndivyo unavyotengeneza ushawishi kwa watu wenye nguvu ya ukwasi kukutaka.
Ndio ndio. Ndio ndio. Sawa sawa. Na inaweza ikawa habari mbaya sana kwa watu wa Yanga hii.
Kabisa ni habari mbaya, ni habari mbaya ambayo sidhani kama kuna mshabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga leo hii anatamani kuona Mayele akiondoka. Lakini muda mwingine David, inategemea na kiasi kilichokuja mezani.
Ni kweli.
Mpaka leo jue Simba ukiuliza kwa nini walimuuza Chama kipindi kile na Miquissone, hawana majibu.
Na imewatesa sana Mkenya.
Hawana majibu, lakini sasa changamoto ilikopo kiasi kilichowekwa mezani. Kuna hela inawekwa mezani David, kuanzia mwenyekiti, sijui makamu wake, sijui afisa habari ndugu yangu Alikamwe, sijui CEO Andre Mtine, kila mtu anasema bwana, kwa hela hii hatuwezi kuacha.
Unakiachaje? Ndio ndio. Sawa.
Watu pekee ambao huwa hawaelewi hizi biashara ni watu kutoka nje, wanachama, mashabiki.
Sawa. Habari nyingine anasema Nabi atoa onyo Yanga, Baleke Mayele waingia vitani.
Nabi atoa onyo, amewaambia wachezaji wake mechi bado haijaisha, kwa Sababu tunaweza kuona tumepata ushindi wa 2-0 ugenini, labda tukija nyumbani tunakuja kurelax, lakini mechi bado haijaisha.
Ndio.
Kama sisi tuliweza kuwafunga nyumbani kwao 2-0, wao wanaweza kuja kutufunga hapa kwa Mkapa 3-0 tukatoka sisi.
Sawa, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kutoa onyo hiyo ni wake up call kwa mchezaji ambaye unapaswa kumkumbusha majukumu yake kwamba hii mechi bado haijaisha.
Ndio. Sawa. Na Baleke Mayele waingia vitani. Kwa tazama kwenye ukurasa wa nyuma kabisa gazeti hilo hilo la Sport Extra anasema Man City Arsenal kazi ipo Etihad.
Ni mechi ambayo watu wengi wanaisubiri kwa sababu ni mechi ambayo itaenda kuamua nani bingwa msimu huu. Ukitazama Arsenal wana mechi tatu mfululizo hawajapata matokeo. Mechi ya Liverpool ilipata sare, mechi ya West Ham wakapata sare, mechi ya Southampton pia wakapata sare. Gepu ya pointi limeshuka. Kwa hiyo wataenda kwenye mechi hii katika uwanja ugenini ya Etihad kwenda kutazama nini ambacho wanaweza kukipata kwa msimu, lakini kama ikitokea ameenda kupoteza mechi hii, nadhani sherehe za ubingwa za Arsenal kama alikuwa amezipanga na kama alikuwa tayari wameshashonesha suti kwenda kushangilia, wanapaswa kuzivaa kama nguo za kawaida tu, lakini sio nguo ambazo labda rasmi za kwenda kushangilia kombe, kwa sababu Man City atakuwa akapunguza gap ya point kwa kiwango kikubwa, lakini pia ana michezo miwili mkononi ambao Arsenal yeye ametangulia michezo miwili mbele. Kwa hiyo unaweza ukaona na Man City, David, ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Kuna msimu mmoja Liverpool alikuwa anakimbizana Man City. Zilikuwa mechi 14, tofauti ya point ilikuwa ni pointi, Man City kashinda mechi zote.
Moja. Na kwa habari hiyo ya Abdul Mkenge na weka nukta gazeti la Sport Extra. Abdul, nafikiri kutoka hapa tuna wajibu wa kufika kwa Zaoro pale matelefoni.
Ya, nadhani pale ndo mpango mzima na ndo habari ya mji sasa hivi kuhusu masuala ya simu, vifaa vyake, sijui cover hizo, chaji ya phone na nini. Zaoro ndo mpango mzima. Pale ukienda hauwezi kutoka kama ambavyo labda uliingia.
Sawa sawa.
Viko vitu mbalimbali ambavyo ukienda hapo utajipatia kwa ajili yako mwenyewe.
Naam, asante sana mtazamaji, na tulikuwa na magazeti mawili hapa, gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra. Nirudishe kijiti kwa wenzetu Victor Ford pamoja na Leila, wao wamalizie magazeti leo.
Hii ni meza ya magazeti.
Mtazamaji, wahenga husema hakuna marefu yasiyo na ncha. Hapa sisi tumefika tamati mwa meza ya magazeti siku hii ya leo. Nikukumbushe kwa niaba ya wote ulikuwa nami Victor Ford Mwakabungu, lakini tulikuwa na David Felician pamoja na Abdul Mkeyenge Ngumi Jiwe, lakini bila kusahau upande wangu hapa wa kulia nilikuwa na Leila Mary, bila kumsahau pia mpiga picha wetu aliohakikisha unapata picha bora na ang'avu, Mlindwa huyu.
Leila Mary. Leila Mary.
Sote kwa pamoja tunasema salia na Manara TV.
TV.
Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.